Ni kusalimu asubuhi ya leo kwa upendo wa Mungu. Nikukaribishe kwa ajili ya neno la Mungu. Na ujumbe wetu kichwa chake kinasema, asubuhi yako iko mikononi mwako. Ayubu 38 mstari wa 12. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umejulisha mapambazuko mahali pake? Mpendwa na rafiki yangu, Mungu anapokupa neema ya kuamka, ni muhimu kuelewa ya kwamba Mungu ameachilia ndani yako mamlaka na neema ya kuiamurisha asubuhi yako iende kama unavyotaka. Na ndio sababu anauliza katika kitabu hiki cha Ayubu kwamba je, ulipopata neema ya kuamka umeiamuru? Neno kuamuru ni kuishurutisha, ni kuicommand, kwamba Mungu ameweka neema ndani ya kinywa chako ya kusema na asubuhi yako, ya kusema na mwanzo wako, jinsi itakavyokuwa. Nini unachokiri asubuhi? Nini unachokinena asubuhi? Nini kinachotoka ndani ya kinywa chako? Unapokiri udhaifu asubuhi, na ndivyo siku yako itakavyokuwa, na ndivyo miaka yako itakavyokuwa. Maana pasipo siku hakuna miaka, hakuna miezi. Siku ndio inaleta miezi na miaka. Kwa unaweza ukaamuru siku zako ili miaka yako ikae ndani ya amri uliyoiamurisha, kwa sababu Mungu amekupa hiyo neema. Anasema umeiamuru asubuhi yako tangu siku zilipoanza, tangu siku zako zilipoanza. Umewahi kupata nafasi ya kuzungumza na asubuhi yako vile itakavyokuwa? Umejulisha mapambazuko yako mahali pake? Mpendwa, nikwambia asubuhi ya leo, Mungu ameweka ndani ya moyo wako na ndani ya kinywa chako mamlaka ya kuitamkia siku yako, ya kubadilisha kile ambacho maadui wamekinena usiku, ya kufuta kile ambacho wamekiandika kinyume juu ya siku zako na juu ya asubuhi yako. Mungu amekupa neema ya kuifuta. Katika Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19 anasema, inuka ulalame ama ulalamike usiku wa mwanzo wa makesha yake. Wakati siku inapoanza, na wewe anza kuiamurisha hiyo siku iende kama vile ulivyotamani iende. Anasema mimina moyo wako kama maji. Mungu anapokupa neema asubuhi, mpendwa, tenga muda wa kumimina moyo wako mbele za Bwana kwa ajili ya mahitaji yako, kwa ajili ya watoto wako. Unaweza ukasema, mwalimu, mimi sijaoa wala sijaolewa wala sina watoto, lakini mimina moyo wako kwa ajili ya watoto wanaokuja. Amuru siku yako kwa ajili ya matarajio yako, maana maandiko yanasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Mungu akupe neema ya kuiona asubuhi yako kwamba imebeba kitu cha thamani. Ndio sababu maandiko anasema mtu akitaka kuona siku njema na azuie ulimi wake usinene hila, kwamba siku njema inakutegemea wewe na siku mbaya inakutegemea wewe. Vile utakavyoiamurisha siku yako iwe, vile utakavyoinuka na kuisemeza siku yako na kung'oa mapando ambaye adui amepanda usiku wakati umelala. Mungu akupe hiyo neema kuijulisha asubuhi yako mahali pake. Daudi anasema nitaamka asubuhi, nitakupangia dua. Nawe Mungu akupe hiyo nafasi upate kupanga dua yako, upate kusema na Mungu juu ya mahitaji yako. Ni kwa sababu hakuna awezaye kukusemea zaidi ya wewe kusimama kwa nafasi Mungu aliyekupa kuijulisha asubuhi ya watoto wako, asubuhi ya kazi ya mikono yako, asubuhi ya mke wako, asubuhi ya mume wako, asubuhi ya huduma yako, uisemehe, uiamuru. Ndio maandiko yanasema asubuhi panda mbegu, wala mchana usizuie, wala jioni, kwa maana hujui ni ipi itakayoota. Narudia kusema Mungu akupe neema ya kuiamuru asubuhi yako na kung'oa kila kilichopandwa na adui. Mungu akujalie hayo. Tuombe. Ninakutukuza Mungu uliye hai, unayeleta ufunuo kwenye maisha ya watu wako. Ninaomba achilia neema ndani ya mtoto wako asubuhi ya leo, ili akajifunze kuiamuru siku yake kila unapompa neema ya kuamka. Roho Mtakatifu tawala ndani yake. Roho Mtakatifu lete ufunuo na roho ya neema ya kuomba ndani yake. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Ni rafiki yako Mwalimu Bishop Daniel Mathew.
Pambazuka na Yesu, pambazuka na Yesu, pambazuka.